Nataka nizungumze na wewe ambaye unafanya shughuli za kinyozi kwa maana ya kunyoa watu, wateja mbalimbali. Ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi hasa katika kuwanyoa watu maarufu? Ulitamani kumnyoa nani? Huko katika kombe la dunia na ukutanisha na kijana Ahmed Al-Sanawi ambaye yeye imeelezwa kwamba amekuwa akikataa deals za wachezaji wakubwa kuwanyoa, na hiyo ni kutokana na kwamba amezidiwa mzigo, ananyoa mastaa wakubwa kiasi cha kwamba sasa anaona jamani, mbona mambo sio, anaamua kutema mzigo kutokana na booking kuwa imejaa. Bwana Ahmed huyu ni mhamiaji kutoka Iraq na ni mmiliki wa saluni ambayo inaitwa Estar iliyopo Kensington katika taifa la Uingereza. Alianzisha kampuni hiyo mwaka 2013 pamoja na mkewe ambaye anaitwa Tanya. Alianza kwa kuwanyoa watu wa kawaida na baadaye kampuni yake ikapata kazi ya kuwahudumia wachezaji wa klabu ya Chelsea kwa maana ya chini ya miaka 23. Katika muda mfupi sana kampuni yake ikapata mafanikio makubwa kwa kupendwa na wanasoka mashuhuri pamoja na watu wengine. Kinyozi huyu amekuwa akisafiri mpaka Doha kuwahudumia baadhi ya wachezaji katika kikosi cha England, Ufaransa, Belgium pamoja na wengine. Kupitia mtandao wa Instagram, Ahmed huposti picha za wateja wake wengi wakiwemo kina Phil Foden, Marcus Rashford, Paul Pogba, Jack Grealish na hata Erling Haaland. Mimi na timu yangu tumekuwa tukiwanyoa nywele nyota kadhaa kwa miaka mingi sasa. Nasafirishwa na yoyote anayehitaji. Kwa sasa nimebukiwa na wachezaji wengi wa England na Ufaransa na wengine ambao wanabahatika kupata nafasi katika ratiba yangu. Kwenye kombe la dunia mwaka 2018 niliwanyoa wengi sana, hasa wachezaji wa Ufaransa, na walinitaja mara baada ya kushinda katika fainali. Naipenda sana kazi yangu, imenikutanisha na watu wengi mashuhuri na kunipatia fursa nyingi, amesema bwana huyu Ahmed. Sasa huyu ndiye ambaye amekuwa akikataa bookings za mastaa wakubwa wachezaji ambao wanataka wanyoe, lakini yeye amekuwa akizikataa kutokana na mzigo kuwa mkubwa. Ana wasaidizi lakini bado mambo si shwari.